La kwanza lililosemwa hapo ni ole. Ole manake ni onyo. Ole manake ni onyo kwamba baada ya hili onyo, kama ukulizingatia hili onyo, kuna adhabu inafuata. Kama usipozingatia hili onyo, kuna adhabu itafuata. Adhabu hiyo kwa nini inafuata? Kwa sababu gani? Umempa jirani kileo. Umempa jirani yako kileo. Sasa tuna kazi kubwa sana hapa sisi kama wanafunzi kutafuta huyu ambaye anampa jirani yake kileo, hichi kileo ni kitu gani? Tumesoma hapa, tumekuja kugundua kwamba hichi lazima kiwe ni kitu fulani, lakini hakiwezi kuwa kinywaji kwa sababu vileo vipo vingi. Lakini ameenda mbali zaidi, amesema ole wake ampaye jirani yake kileo, lakini amehusisha, anaendelea mbele, anasema wewe utiaye sumu. Wewe utiaye sumu. Amehusisha kitu kingine, amesema sumu. Wewe utiaye sumu. Sasa hivi vitu viwili amesema kileo, afu akasema sumu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hichi kileo kinachozungumzwa ni sumu pia. Hichi kileo kinachozungumzwa ni sumu. Wote tunatambua hiyo kwamba unaweza kuzungumza kwamba, kwa sababu tunazungumza moja kwa moja kwamba hii ni pombe, unaweza ukahisi kwamba pombe ni sumu kwa sababu mtu yeyote ambaye anakunywa sana pombe, mwisho wa siku ile pombe inageuka kuwa sumu. Lakini ni process ya muda mrefu mpaka yule mtu aje kuathirika kwamba ile pombe igeuke kwake kuwa sumu mpaka ikamuua. Lakini huyu hapa anachokizungumza hapa, anazungumza kitu ambacho kipo muda huu, anasema wewe utiaye sumu yako, alafu hiyo sumu sio ya pombe, kwa sababu imetajwa sumu lakini ni yako. Huku amesema ole wake mpae jirani yake kileo, alafu anaendelea mbele anasema wewe utiaye sumu yako. Maana sasa kumbe hicho kitu ni kipo somehow personated, yani kwamba kinatoka kwa mtu, sio kwamba kinatoka mfano pombe, sidhani kama pombe angesema wewe umpae hapo status ambayo angetumia hapo ingesema wewe umpae sumu, wewe umpae sumu ya pombe au kitu fulani, lakini anasema wewe utiaye sumu yako, yani maana yake ni kwamba wewe ndio unatia hiyo sumu.
Au wewe umpae kileo chenye sumu.
Ehe, exactly, thank you very much. Wewe umpae kileo chenye sumu, angesema hivyo. Maana yake ni kwamba sasa hapo umechukua kwamba hicho ni kileo lakini ndio kina sumu. Ila huyu alivyozungumza hapa amemaanisha kwamba hicho kileo unacho wewe unayempa, yani kinatoka kwako, yani wewe ndio unakitengeneza, wewe ndio unakitoa kutoka ndani yako kinaenda kwake. Kwa sababu anasema wewe utiaye sumu yako, hiyo sumu ni ya kwako wewe. Lakini hiyo sumu ni pombe, ni kileo pia, sio pombe. Sababu tumesema kileo sio lazima iwe pombe, kileo inaweza kuwa vitu vingi. Hicho kileo hicho ni sumu, na hiyo sumu ni kileo. Naomba hiyo iwe very clear. Hicho kileo ni sumu na hiyo sumu ni kileo. Lakini hicho kileo hicho ni sumu, at the end of the day kina anasema hivi, anasema nasoma kwenye screen, anasema na kumlevya. Ghafla ni sumu lakini kinalevya. Ghafla ni sumu alafu kinalevya. Sumu kawaida yake ni kuua, hailevi. Sijui Rasta maana ushakutana na sumu inayolevya. Sumu ya panya. Si wangekuwa sumu ya panya hiyo, watu wangekuwa wanakunywa sana sumu ya panya. Kunywa sumu ya panya ujisikie kama inalevya. Inaua. Lakini yeye anasema hivi, na kumlevya. Ole wake mpae jirani yake kileo, Na sumu yako ili upate kumlevya, ili kuutazama uchi. Yaani maana yake unamlevya, afu kisha mlevya unautazama uchi. Kwa hiyo hapa tuna vitu takribani vya kuvizungumza kama vinne. Tuna vitu kama vinne vya kuvizungumza hapa. Tuna kitu cha kinaitwa kileo, tuna kitu kinaitwa sumu, tuna kitu kinaitwa kulevywa, alafu kuna uchi. Yaani huyu mtu akishalewa anakaa uchi. Lakini ujue huyu mtu mpaka anakuja kulevywa amekunywa sumu, ambacho ndio kileo. Mimi ninachojua kwa kawaida sumu, naandika hapa ili niende vizuri. Mimi ninachojua ni kwamba kawaida sumu kawaida inaua. Sumu hailevi. Kileo kinalevya. Hicho ndio ninachojua. Lakini huyu nabii yeye amezungumza ole wake ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako, koma, na kumlevya pia ili kutazama uchi wao. Kwa hiyo hizi ukumbuke kwamba huyu anayezungumza ni nabii, kwa hiyo anazungumza lugha za kinabii. Huyu anayezungumza ni nabii, kwa hiyo anazungumza lugha za kinabii, prophetic language. Kwa hiyo kama anaongea prophetic language, na wewe lazima utege sikio la kinabii ili usikie. Ukitega sikio la kawaida la nani, huwezi kusikia, kwa sababu yeye amezikodi zile, zimekuja kwenye kodi. Anapozungumza habari ya kileo, hii ni kodi. Anazungumza habari ya sumu, hii ni kodi. Anazungumza habari ya ulevi, hii ni kodi. Anazungumza habari ya uchi, hii ni kodi. Kwa hiyo lazima sasa sisi kama wanafunzi tuanze kuzidecode hizi, tuanze kutafuta namna ya kuzifungua hizi funguo ambazo zimefungwa hapa, ili tusibaki kwenye namna ambayo tupo. Yaani tupo kwenye namna ambayo yani tupo hivi, yani tunakabwa kwenye vitu ambavyo hatutakiwi tuwe hivyo. Kama vile Petro alivyokuwa analalamika, anasema kwamba Paulo anaandika nyaraka, anaandika mambo mengine ambayo ase kuyaelewa ni kazi sana. Hasa ukiwa una elimu kuyaelewa ni ngumu. Hata hii hapa, hili kitu amekiongea Habakuki hapa, kama una elimu huwezi kukielewa. Kanisa halina elimu, ndio maana limekwama hapa kwenye hii swala la Habakuki, kuona kwamba wanamuona mtu labda amekunywa konyagi yake, amekunywa sijui nani yake, amekunywa sijui kilimacharo chake, amekunywa sijui mbege yake, amekunywa sijui nini. Yaani wanahusisha hivyo vitu, wakati Paulo yuko very specific, amesema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Na nilisema nitasoma kwenye Wakolosai 2:16, inasema tu nitaikoti tu moja kwa moja afu tutaendelea. Inasema basi mtu asikuhukumu kwa lolote, iwe kwa chakula au vinywaji. Mtu asikuhukumu kwa lolote, iwe kwa chakula au vinywaji. Kwa hiyo maana yake nini? Ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu yeyote kwa sababu amekunywa. Amekunywa nini? Amekunywa chimpumu yake, amekunywa wanzuki, amekunywa gongo yake,
Farujoni.
amekunywa farujo. Farujoni. Huwezi kumhukumu.